Cha Inclusive Vocational Training Center ni chuo cha mafunzo ya lugha ya alama, ukalimani wa lugha ya alama pamoja na ujasiriamali. Leo tupo katika mahafali au anaita graduation ya 4 kutoka kuanzishwa au kutoka kuhitimu kwa wanafunzi wa chuo cha Inclusive Vocational Training Center. Mahafali haya leo tumemweka mkuu mwenyewe au baba mlezi, huyu ni mkurugenzi wa mamlaka ya mafunzo ya amali Zanzibar, ili awe mgeni rasmi, kwa sababu leo kama kichuo chetu kimepiga ni mwaka wa 4 katika mahafali hii. Lengo ni kuweza kuiamsha jamii na kuweza kutaka jamii kufikia ile jamii jumuishi, na ndio maana katika kituo chetu tukakiita inclusive, maana yake tunataka kuisapoti ile hatua ambayo inafanywa na serikali yetu ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kutaka jamii kuwa jumuishi, na kama tunavyoona majengo na mpaka vituo vya afya, barabara na sehemu nyinginezo nyingi zinaelekea katika kupata ujumuishi. Kwa hiyo tukaona sasa na sisi watu wa vituo vya mafunzo ya amali kuna haja ya kuitaka jamii kwenda katika masuala jumuishi, kwa sababu tumeona kwamba wenzetu wenye ulemavu wanapata changamoto nyingi kama ya mawasiliano, ya kupata vikwazo mbalimbali, hawafikii yale mahitaji yao kwa changamoto tu ya ulemavu wao. Kwa hivyo IVTC ikaona kuna haja sasa ya kuwa mkombozi katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya kuwa na jamii jumuishi. Kwa hivyo leo ndo tumefanya mahafali yetu hii ya 4 katika sehemu yetu ya skuli ya Aboud Jumbe ili kuweza kuwapa vyeti pamoja na kutoa ujumbe kwa jamii juu ya uwepo wa jamii jumuishi na nini tufanye kufikia jamii hii. Asante. Na hii ni kwa kawaida katika mahafali zote mpaka kufikia leo ya 4 tunaona kwamba uwepo wa akina mama ni mkubwa zaidi kuliko uwepo wa akina baba. Hii yote kuona kwamba bado mwamko, na kama ulivyoona katika Ngonjera ile ni picha halisi ambayo tumeitoa katika jamii, kuona kwamba bado akina baba wanaona kwamba suala la mahitaji ya jamii jumuishi halihusiani kwao, kwa sababu unapozaa mtoto mwenye mahitaji maalum anaekana mtoto anakuwa sana ni mama, na tumeona vipi mama alivyoonekana kuingizwa katika imani za kishirikina, kuitwa mwanga, mchawi, kwa sababu tu ya mtoto ambaye walizaa wote baba na mama. Kwa hivyo bado jamii ya akina baba wanahisi kwamba wanaume wao si jukumu lao katika ulezi, hivyo masuala ya jamii jumuishi yao hawayahusu. Hivyo basi kuna haja sasa, tumeiona gepu ya jumuiya za kiraia pamoja na sisi vyuo pamoja na serikali kwa ujumla kuendeleza kutoa ujumbe kwamba wanaume nao wana jukumu la kulea familia na jamii kama walivyo kwa wanawake. Na pia niombe tu taasisi inayoshughulika masuala ya wanawake katika hizi siku ya mtoto wa kike au siku ya wanawake kuwaingiza wanaume pia katika kuwapa elimu juu ya hili swala, kwa sababu tunakuona tunakoelekea tunaona kwamba kuna vitu wanaume ni wajibu wao, lakini wanavihisi kama haviwahusu.
Na niko mbele yenu hapa leo kwa lengo kwanza, napenda kushukuru uongozi wa IVTC Inclusive Vocational Training Center kwa kufanikisha kutusomesha vizuri mpaka hii leo tukawa tumeweza kufanikisha lengo letu la kusoma na tukapatiwa vyeti vyetu vizuri. Pia vile vile naushukuru uongozi wa IVTC Inclusive Vocational Training Center kwa kuniwezesha na kunifanya leo hii kupokea cheti ambacho ni chenye kutambulika kuwa ni mkalimani bora wa mwaka 2022 mpaka 2023. Nawaambia wanafunzi wenzangu na wahitimu wenzangu, kwanza tusije tukajiacha eti kikisa tumesifiwa kuwa eti ni mkalimani bora ama ni mwanafunzi bora. Pia vile vile nawaambia wanafunzi wenzangu kuwa kutopewa cheti cha kuambua wewe kuwa kutopewa cheti ambacho kitaonyesha kuwa wewe ni mkalimani bora, hii sio kama ni ina mantiki hivyo. Cha muhimu tu wewe mwenyewe binafsi ujikubali na ufanye jitihada zako mbalimbali, ili tu kupitia jitihada zako hizo zitakufanya kuwa wewe uwe ni mkalimani bora. Kwa upande wa darasa langu ambayo la ukalimani wa lugha alama, nilikuwa ni mwanaume peke yangu. Inaonekana kuwa wanaume wengi katika tasnia hii ya ukalimani wa lugha alama pamoja na lugha alama bado wako nyuma, bado wanaume wengi tumelala. Kwa hiyo nawaambia wanaume wenzangu ambao hawajajianzisha kufanya hili jambo kuwa hii ni fursa, na vile vile tuwe ni kama wajasiriamali. Siku zote wajasiriamali, fursa ndio tunaigeuza kuwa ni nafasi, ama changamoto tunaifanya kuwa ni nafasi.
Mwanzo wa kusoma lugha hii Nilivutiwa kutoka skuli kwa sababu nilikuwa nasoma skuli ya Korekwe A. Skuli hiyo ilikuwa ina viziwi ndani yake, tulikuwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kukosa msaidizi, tukaambiwa nani atajitolea, nikajitokeza kwa sababu nilipenda wanavyoongea, niona ni lugha ambayo ni ya ajabu kidogo kwa kuiona kwa mara moja. Kwa hiyo nilivyoona wanaongea nilivutiwa nao na nilikaa nao karibu. Baadaye ananifunza wenyewe zile herufi. Baadaye wakaja walimu wakaongea huko, tukaitwa semina, tukaenda kusomeshwa kwa muda wa wiki mbili. Form 1 hiyo tukasoma kwa muda wa wiki mbili. Baadaye tukaambiwa tukirudi tuwasaidie na wenzetu darasani ili kupata mawasiliano mwalimu anavozungumza. Kwa baada ya hapo nilipomaliza skuli nikaamua kuja kuiendeleza kwa sababu ile ilikuwa kama ni short tu kwa ajili ya kuwasaidia. Nilipenda zaidi na zaidi kuwasaidia viziwi kwa sababu ni rafiki zangu sana. Kwa hiyo nikaamua kwenda kusomea kabisa katika chuo cha IVTC, kimeungana pale Jualaza Mambo Sasa. Kwa hiyo tukaanza kusoma mwaka huo na nashukuru tumepata masomo tofauti, sio lugha alama tu. Tunasoma lugha alama mguso ambao wanatumia watu wasioona na wasiosikia. Pia tunasomeshwa ujasiriamali, pia tukasomeshwa English course, pia tukawa tunasomeshwa jinsi ya saa nyingine mambo ya biashara, tunasomeshwa jinsi gani unaishi na viziwi, jinsi gani unatakiwa ukae nao. Tukafanya vipindi mbalimbali, tukafika hadi kwenda katika nini kebo. Kwa hiyo tunashukuru IVTC inatoa mafunzo mbalimbali, hata unaweza ukawa ukapata performance nyingine kupitia IVTC. Kwa mfano ulikuwa huwezi kusimama mbele, lakini hii kusimama mbele inaweza ukakufanya wewe baadaye uje uwe mwalimu, uje uwe daktari, kwa sababu hata saikolojia unapewa. Kwa hiyo nashukuru sana, na leo ni siku yangu ya kuhitimu, nimepata vyeti. Kwa jamii natoa ushauri haswa kwa vijana wenzangu, kwa sababu sisi vijana tunaona kama ni upumbavu hii lugha. Yaani mimi niache kazi niende nikasome kitu kile, sijui unarusha mikono, sijui unakuwa kama kikatuni. Hapana, hii ni kama lugha nyingine, na pia inakufanya wewe uzidi huruma, uzidi mapenzi, pia utaonekana zaidi katika kupitia sehemu mbalimbali. Kwa jamii na waomba haswa wanaume, kwa sababu mwamko unaonekana sasa hivi ni wa wanawake. Hata tunaposoma sisi alikuwa yupo mwanamume mmoja, tunao mwanamume mmoja akakimbia. Kwa hiyo tukabaki klasi zote tu ziko klasi mbili, wanawake watupu. Kwa hiyo unakuta hata functions zinakera kwa sababu hazina wale wanaume ipasavyo, kwa sababu wanaume wanaona hichi kitu ni cha upumbavu, ni cha kijinga, yani mimi mwanamume mzima niende nikasome kitu kile. Kwa hiyo nawaasa sana wanaume pamoja na wanawake, lakini wanaume zidi sana waje wajiunge na kusoma hii lugha, uendelee hadi ufike ukalimani. Unaweza kuwasaidia kwa pamoja, tutakajenga jamii jumuishi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.